إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa katika aina ya tatu ambayo yaviokotwa ni kile ambacho ni lazima wewe kuokota. Tanganyu mwisho kule kuna sharti. Ma yajuzu iltiqatuhu, kinachofaa kuokotwa. Wayalzamuhu taarifu, na lazima utangaze baada ya kuokota. Kadhahabi wal fidda, okota kipande cha dhahabu, kipande cha fedha, basi utatangaza mwaka mzima. Wal matai, na vyombo, okota chombo. Wama la yamtani'u, na pia kuokota kile kisichoweza kujilinda na kujikinga, misighari sibai, kutokana na hao wanyama wakali. Kuna baadhi ya wanyama hawezi kujilinda na sighari sibai, kalghanami, kama mbuzi, wadajaji na kuku. Hawa bwana, wewe jitahidi kuwaokota, inakuwa ni wote kwa ajili ya kuwasalimisha, kwa sababu ni wako wewe au wa ndugu yako au wa mbwa mwitu. Wadhalika lihadithi Zaid ibn Khalid al-mutaqaddim. Na hapa tunakoenda tunaendana na hadithi ya Zaid ibn Khalid al-mutaqaddim ambaye tayari tulizungumza jinsi ya kutangaza. Al-Juhani, hadha liman wathika fi nafsi, yule atakayeamini nafsi yake, wa qadira ala taarifi, na akaweza. Kama hawezi, ina maana anaweza siokote. Siwezi, nafsi yangu mimi naweza nikafanya hiana nikatumia, sintaweza kutangaza. Kwa hiyo pale unaweza kuacha kuokota. Si kama mmenielewa. Liman wathika ala nafsihi, kwa yule ambaye anaiamini nafsi yake kwamba atakuwa mwaminifu katika kile, wa qadira, na anaweza ala taarifi ya kutangaza. Wewe umekwenda pale kwa mwenye mji wa watu, una dhahabu na fedha, ukiokota mwaka mzima unaitangazia wewe, wacha mwingine aokote. Au labda kama kuna uwezekano katika zile njia zinazohusika kufanya nao mawasiliano, kuna jambo fulani, kiko kitu kama ni kikubwa, ni kitu kikubwa, lakini 20 30 unazipeleka wapi? Kitu kikubwa unaweza zile njia wahusika, jamani, nimeokota, labda ukakikabidhi mahala fulani, ukaenda zako, hapo sawa, kama kuna uwezekano huo. Kama haupo wewe ni mpita njia, basi si lazima kuokota kilichopotea, kitaokotwa na mtu anayestahili kuokota. Almas'alatu thalithatu, mas'ala ya tatu, baadhi al-ahkami, baadhi ya hukumu almutaalliqatu biha, zinazofungamana na kiokotwa. Baadhi ya hukumu zinazofungamana na kiokotwa. Idha kana almalqut, pindi kitakapokuwa kile kilichookotwa, almalqut ala wazni almaf'ul, kilichookotwa hayawana ni mnyama, maakula anayeliwa. Kilichookotwa kikawa ni mnyama mwenye kuliwa, aliyeokota fahuwa mukhayyar, yeye anakhiarishwa baina ya njia mbili. Njia ya kwanza, baina aklihi, kukila kile alichokiokota, sababu kinaliwa, ni katika wale hayawani wenye kuliwa. Wadafa kimatihi, na kutoa kiwango chake, kima chake. Amemwokota mnyama anayeliwa, asema wewe ni kula tu, kuku labda huyu kumfuga anaweza akapotea wakanini, huyu tunamla, tunamkadiria 15,000 au 10 kutokana na alivyo na pia soko ilivyo. Fahuwa mukhayyarun, yeye anakhiarishwa baina akili, katika kula kile ule mnyama, Wa baina wa daf'i qimati, na kutoa kima chake fil hali, wakati ule ule mnyama anga ndo hivyo katika kuwatofautisha hao wanyama inategemeana na kile alichookota cha aina gani. Au ukiona taabu ya kubakia nayo yule mnyama, au bei umuuze. Hii kima tu fil hali unampa nani? Unaiweka tu. Unafanyaje? Unaiweka wakati unatangaza, ndio maana yake. Au bei, au unakiuza baada ya kukipata. Walihtifadhi biqimatihi, na kuhifadhi kile kilichopatikana katika kumuuza yule mnyama, kima, kiwango chake, pesa iliyopatikana pale. Unamuhifadhia nani? Liswahibihi, mwenye mali. Siku akifanyaje? Akichomozea kwako. Lihifdhi baada maarifati awsatihi, au safi, kuhifadhi baada ya kujua sifa zake. Ujue kila kitu alafu unakihifadhi hiyo gharama. Mtu kila akisema ulichauza na nini unajua. Akija mtu anasema kile kitu unaambia hicho ndicho. Hicho ndicho. Amana yako tulishakiuza lakini pesa yako hiyo. Au hifadhi, au kukihifadhi basi chenyewe. Walinfaki alaihi min malihi, unaweza ukakihifadhi kitu chenyewe alafu ukatoa kima kwamba huyu mbuzi yuko hapa, kima chake ni hichi, na ametangaza mwaka hakuna, basi anatoa kima cha ile mbuzi, anabakia nyumbani, anatoa pesa kima chake. Umeelewa? Anatoa kima thamani ya yule mnyama, anatoa nini? Sadaka. Sio yule mbuzi, anampakisha yule nini? Mbuzi, anabakia pale. Na hii inakuwa ni sahali sana. Hata siku ya mwenye mali anakuja akisema sifa yake, mali ilikuwa ile pale. Kama hakuja ni ya kwake, ndio miliki yake, maana sio ya kwake tena, maana yeye ni kama ameshainunua, sio? Ni kama amfanyaje, ameshainunua, ni yake mpaka saa ile, isipokuwa akitokea yule, kwa kuwa yeye alinunua, kile alichotoa ni sadaka, hii itachukuliwa na mwenyewe, na yeye kile alichotoa ni sadaka. Walinfaki alayhi mimalihi. Jamani, kipengele hiki mmekifahamu? Abu Zubair, umeshakifahamu kipengele? Tusitoke hapa, tufahamiane vizuri. Wala yamlikuhu, asikimiliki bila kutoa thamani yake. Ima atoe thamani yake au akitoe sadaka. Umeelewa?
Ambia shekhe, kile nilichokiokota mimi binafsi nimekipenda, kile nilichokiokota binafsi nimekipenda.
Naam.
Sasa alipofika kweli chenyewe nikaona basi bana, chukua tu kima chake kiache hapo.
Akitaka yeye
Na mimi nikamkhiarisha, bana, chukua tu niachie.
ukampiga tashkili. Jaiz, yani hiyo ni biashara sasa. Bwana, hichi kitu ni cha kwako lakini niuzie, unaweza kuniuzia? Akisema ndiyo sawa. Akisema hapana, mimi nataka kuondoka nacho basi, lakini usimteze nguvu. Basi. Sawa? Kama vile biashara nyingine. Wala yamlik wayarji'u binafakatihi ala malikihi, wayarji'u binafakatihi ala malikihi idha jaa wastalamahu. Hapa tunataka tusimame kidogo. Hapa kuna mambo kidogo. Walinfaki alayhi min malihi wala yamlikuhu wayarji'u binafakatihi ala malikihi idha jaa wastalamahu. Hapa inaonekana kama kutakuwa na gharama, ndio dhahiri inavyoonyesha. Mwenye miliki anaweza akakalifishwa baadhi ya nini. Maana kila nikiangalia unaonya walinfaki alayhi mimalihi wala yamlikuhu wayarji'u binafakatihi ala malikihi idha jaa wasalamahu. Anaweza yule mwenye mali akija wakati anakichukua, kama kuna gharama zimetumika hapa ndani katikati atatoa. Ndo maana yake hapa. Umeelewa? Lakini kuna gharama. Kwa mfano mathalan, mimi sina mbuzi, sina zizi, Nimekikuta, nimekichukua, nimeleta pale nyumbani. Kuna mtu ambaye anakuja kuuza majani pale kwa wiki, labda anatumia kiasi fulani. Siku ukija kwa wiki lazima uregeshe ile gharama, kwa sababu mimi nilikuwa katika mlango wa hisani ndani ya ule mwaka. Lakini baada ya ule mwaka mimi sitakiwi nikae najikalifisha, unatakiwa utoe ule nini, ule mnyama, ili usiendelee kuongeza gharama. Wa idha jaa sahibuha kabla an yakulaha, na kama atakuja mwenye mali kabla hajala yule mnyama ambaye analiwa, almultaqitu, aliokotwa, falahu akhdhuha. Kabla an yakulaha almultaqitu, kabla hajala aliokota, falahu an yakhudhaha, ni yeye amchukue. Nafrid, hata kama angekuwa amechinjwa au vipi yani, hata kama angekuwa amechinjwa ni wakake yeye, si wako wewe tena, mradi ametokezea. Thania, idha kana almalqutu, kitakachokuwa itakapokuwa kilichookotwa, mimma yukhsha fasaduhu, inaogopewa kinaweza kikaharibika, inaweza kikaharibika, kalfakihati, kama matunda. Falilmultaqiti, kwa yule aliyookota, akluhu, anaruhusiwa kula yale matunda aliyookota. Wadafu qimatihi limalikihi, na kuja kutoa kima chake kwa yule anayemiliki. Atakapotokezea basi utampa, maana tumekitumia, lakini wewe madhali tuogopea kuharibika, kima chake ni hiki. Au bai'uhu, au atakiuza, tauza yale matunda. Wa hifdhu thamanihi, kile kilichopatikana kwenye mauzo atakihifadhi ile thamani, hata yati ya maliku, mpaka aje mwenye kustahiki yale matunda. Ama nukud thalith, ama pesa. Na nukudu sasa ni hizi al-awraqu an-naqdiyya, chenchi, noti, masilva, haya ndio nukud. Lakini tukisema fedha kule ni madini yenyewe ya fedha, adhahabu wal fedha. Naomba tunabaishi, tunaposema adhahabu wal fedha hatumaanishi pesa hii ambayo tunayotumia. Hii inaitwa nuqud au inaitwa al-awraq an-naqdiyya. Sasa nukudi hizi ambazo sisi tunatumia na kubadilishana, wal awani, na vyombo, sufuria, baskeli, nini, wal matao, na mizigo. Mizigo, mataa ni mizigo. Ikija mataa awani haipo, ina maana ya vyombo. Ikija kuna awani na kuna mataa, basi awani itaambiwa vyombo, mataa itakuwa ni mzigo, mizigo. Fayalzamuhu hifdhul jamii, lazima kuhifadhi vyote. Amanatan biyadihi, ni amana iko katika mkono wake. Wa taarifu, na kutangaza, biha, hicho kilichookotwa, fi majami nas. Majami nas inaweza kuchukua maana majami nas hata kwenye misikiti pia, lakini ni nje, mikusanyiko kama nje pale watu wanakotokea, kwenye vijiwe vya watu wanakopatikana wengi, wanakusanyika wakitoka msikitini pale nje, kwa kule nje unatangaza. Basi almuhimu unafanya juhudi itayowezekana, shindikana basi wewe toa, alafu subiri mwenye kitabu, atasubiri mwenye kitabu, subiri mwenye hiyo mali, siku akija khalas, wewe unakuwa unatoa dhamana pamoja na kuwa umekitoa kile kitu. Labda swali kabla sijaendelea.
Warudi nyuma hapo kidogo. Walinfaqi alayhi bilmali, walinfaqi alayhi bilmali,
Hapa kile kitu anakiacha nyumbani, yule mbuzi anamwacha nyumbani,
yule mwokotaji.
muokotaji kile alichokiokota anakiacha, anatoa thamani yake.
Twende taratibu sasa. Wala yamlikuhu, yeye yule mwokotaji hakimiliki.
Hata kimiliki yani wala yamuli, hapo usichanganye.
Haya,
Hapa mimi najua ni kwamba inakupa taabu. Ametoa sehemu ya mali yake, tena anakimiliki vipi? Sio hivyo. Kinachokusudiwa ni hivi, yani asikimiliki kile kitu bila kutoa thamani yake au chochote. Kilipofika kwake kikawa ni chake tu moja kwa moja. Hiyo hapana. Umeelewa? Lakini Yani ilipofika ile mbuzi ukasema ndo tayari nimeshapata mimi. Na kumbe ulikuwa unatakiwa ukae, baadaye ufanyaje? Utoe sadaka. Alafu akija mwenyewe wewe ndio utoe tena gharama ya pili.
Kaulu hii wayarjiu binafaqatihi
Wayarju binafaqatihi, maana nafaka alichokuwa na, kama ni gharama ilikuwa inatumika kuhusu yule mnyama, atarudi kama ni cha gharama, kama kuna gharama, si umeelewa eh? Lakini kama hakuna gharama, mafi
ni kwake.
hakuna, sio kwa kisi, yani hakuna anachodaiwa, si umeelewa? Lakini
Kumbe Sheikh hapo
Sasa swali ndio linakuja. Swali langu mimi ni kwamba nimeokota kuku tu na thamani yake ni ile pesa, nimetangazia, lakini baada ya muda ndio mimi nikushia nimesharudishiwa.
unasema
Nimeokota kuku, nimetoa thamani kwa ajili ya sadaka. Baada ya muda mwenyewe ndo akanitia wakati huko nimeshanunua, na wakati anaambia sina uwezo wa kukurudishia. Nielewe.
Nimekuelewa. Yaani kuku umemwokota ukasema ngoja nitoe thamani, alafu ukafanyaje? Ukamla. Nadhani kesi mwana iko wazi, akija unampa tena thamani yake.
Wakati sina wakati wa
Ah, hiyo sasa mazungumzo.
nje viboko eh.
Haya mazungumzo sasa. Lakini yote haya tunayozungumza ndugu zangu, lazima tujue ikiwa tuko ndani ya nchi za Kiislamu. Lakini nchi zetu katika vitu hivi si chakwa kitaenda hivi. Ni kwamba kiokotwa kwanza inategemeana na sheria zilizopo. Mali uliyoiokota ni wewe mwenyewe unaitangaza au unatakiwa uisalimishe sehemu husika. Kwa hiyo si kama umeelewa. Hii ni katika fiqh ambaye sheria, fiqh ya sheria ya Kiislamu. Lakini je, katika sisi sasa hivi akiokota mtu, la shaka lazima ukipeleke sehemu husika. Lazima ukipeleke, kama ni mtoto utampeleka kwa balozi au nani au mwenyekiti, sawa sawa eh? Kama ni nini, kama mathalan imepatikana hapa kuna mzigo wa mtu, kuna begi, kuna kila kitu huku ndani, kuna vitambulisho, basi utakipeleka sehemu husika, ni polisi, ni kwa nani, ni kwa mtendaji, ni kwa nani, mradi lifike katika vyombo vya nini, vya sheria. Wale wenyewe ndio watamtafuta. Sasa ile ni tofauti, huwezi kukaa nayo ukawa unasema na maana fulani, hiyo itakuwa bado yani katika utaratibu wa nchi zetu sidhani kama unakubalika. Utakana upeleke kule uripoti kwa ajili ya kesho na kesho kutwa, wanasema sio
Hapo ina maana gharama zitarudi kwa yule aliyopoteza kitu chake.
yani ni hivi kama tulivyosema, umeamua kilichopotea kukaa nacho wewe kwa sababu ni kwa maslahi yake, sio yake yule aliyepoteza. Ukasema kama ni mbuzi kima, akaja watu, jamani, kima cha huyu mbuzi itakuwa shilingi ngapi? Wasema kwa sasa itakuwa shilingi 70,000. Wewe ukatoa tasadaka baada ya kutangaza mwaka mzima. Sasa ukabakia na nani? Na yule mbuzi. Kuanzia kipindi kile ulichobakia nacho, maana sasa sio ule mlango wa ihsani ni kama umeisha sasa. Maana si umetangaza mwaka mzima, ulikuwa wewe unafanya ihsani, unafanya nini? Sasa ilipokuja baada ya pale, siku moja anatokezea yule mwenye mali. Utamwambia, bwana, mimi nilishatoa sadaka katika mali yako na muda umepita, lakini hapa pia kuna baadhi ya gharama itabidi uzilete, kwa sababu umemhifadhia kwa muda mrefu zaidi, na wewe tayari muda wako uliisha ule mwaka ulipoisha. Mwaka wa ihsani ni huu mmoja. Baada ya pale umeisha, khalas umeisha. Sasa huu ziada hii mimi nilipokaa, ikiwa mimi kwa mfano nimemweka kwa mtu fulani, huwa kwa mwaka labda mimi natakiwa nitoe shilingi nichangie 10,000 au 15,000, zile ni zake yeye, akija atatoa yeye, si wewe tena ndio aondoke na mali yako. Jazakallah khair, jazakallah khair, barakallahu fika. Sasa hapa tuko katika nini? Naam, tunaenda kwa Abu Zubair. Kwa Juma kwanza. Au wewe ulikuwa unaondoka?
Shajibiwa tayari.
Sawa sawa. Kwa Abu Zubair kama utakumbuka.
Naam, mimi nilikuwa naulizia kuhusu kurejesha gharama kwa yule aliyepotelewa na mali. Mathalan, dunia ya sasa ina njia nyingi Tangaza mali iliyopotea. Sasa nimechukua mali labda nimeweka Mahasi au TV Imani, vile vile hatuwezi kutangaza bure, ingawa wewe umeokota, itabidi ugharamike kutangaza hiki kitu. Sasa nikalipia mathalan 200,000 au 3 kwa ajili ya yale matangazo. Yule aliyepotelewa na mali ana hiari ya kukataa ile gharama au atalazimika tu lazima alipe?
Tayib. Itakapokuwa ni urf na ada kama imekaa hivi, ingawa mimi mwenyewe sina elimu nalo hilo, sawa? Lakini itokezee makubaliano ya watu ni kwamba katika utangazaji, kwa mfano unataka kumtangaza mtu, sawa? Au mathalan umemwokota mtoto, turudi kwenye mtoto kabisa, lakiti, baada ya kumpata unakwenda kwa balozi au mwenyekiti, wanakuambia hakuna tatizo, sisi kama serikali tumeshajua wewe muhifadhi, sasa sisi tunampeleka wapi? Wewe muhifadhi, sisi tunakupa ruhusa, tutaendelea kufanya nini? Utaratibu. Ukakaa naye, ya jamaa, vipi huko hakuna aliyekuja? Hakuna. Ukasema bwana, mimi natoka kwenda kumtangaza. Jais, inakubalika. Unakwenda kule, wanakupa kibali, utapita, watakuelekeza, watakupa kibali, utakwenda kwenye vyombo. Sasa ukienda kwenye vyombo, ile gharama ni yao wao wale watu watakapompata mtoto wao, kwa sababu si yako wewe. Umefanya ihsani katika chakula, malazi na vyote vile, wewe ni mibabi ihsani. Lakini hiki cha kutangaza ili aonekane na akapatikana mwenyewe, hii watakulipa. Umeelewa? Hii ni ya kwao wao, sio yako wewe. Kwa hiyo utatoa. Vile vile katika baadhi ya mali hivyo hivyo. Na kama tulivyosema kwamba ni lazima ifike mahala kwamba ikifika katika baadhi ya mlango wa ihsani unavyo ni mlango mpana, lakini ikifika mahala mtu amesema katika hapa inatakiwa iwe hivi, basi lazima asikilizwe, lazima asikilizwe. Kwa hiyo iko hivyo, wallahu a'lam.
Hiyo
Naam,
Kutangazwa hupatikana mwenyewe huyo mtoto itakuwaje?
khalas, wewe kuwa naye, laala Mwenyezi Mungu amekuletea, ana asa Mwenyezi Mungu akakunufaisha naye mbele ya safari. Mpe zile haki za utoto wake, kama ni elimu mpe, mpe kila kitu. Walilahi alhamdu, Allah ndio mjuzi. Naam, twende mbele, tumalizie hii namba 4. Naam, hapa unaweza kuona kama kuna tanakudh, lakini tutaweka sawa. Yani kuna dhani kama kuna mpishano, pingano. Sema hivi, la yajuzu akhdhu luqtati, haifai kuchukua kiokotwa, illa idha amina ala nafsihi, ila kiaminisha nafsi yake kwamba mimi naweza, wastataa, na anaweza, ayuarifa biha, kukitangaza alichokiokota. Ikiwa ni dhaifu, basi usiokote, kama nilivyosema kule nyuma kwamba bwana, mimi siyawezi haya, kiache. Lianna taarifa, kwa sababu kule kutangaza biluqta luqtati, kiokotwa, wajibu lazima. Faidha iltaqataha, atakapokuwa amekiokota kitu, yaarifu sifati, anajua sifa zake ya kile kitu alichokiokota. Thumma yuarifuha sanatan kamila, kisha kitangaze mwaka mzima. Wadhalika bilmunadati alaiha, nacho ni kwa kutoa sauti, kuwaambia watu jamani, na amana, na amana na kitu fulani, na amana kwangu aliyepoteza, pasina kuzitaja zile sifa. Fi majami'i nasi, kwenye makundi ya watu. Fa in jaa sahibuha wa wasafaha, ikija yule anayemiliki na akatoa wasifu wa kile alichokipoteza, bima yutabiku sifataha, ambazo sifa alizosema zinafungamana moja kwa moja na kile kilichookotwa, dafaaha ilayhi, atampa. Fa in lam yati sahibuha, kama hakuja mwenyewe baada taarifi ya baada ya kutangaza mwaka mzima, aman kamila, mwaka mzima, takunu milkan lahu, ni miliki yake. Lakini kule nyuma alisema wala yamlikuhu. Nani anagundua hapa tofauti ndogo sana? Kuna mtu anaweza kugundua kinachokatazwa kumiliki ni mnyama hayawan, hayawan, lakini kingine unaweza kubakia nacho. Sawa?
Hayawan ndiyo aliye idha kana, angalia namba moja, idha kana almalqutu hayawanan maakula fahuwa mukhayyaru baina aklihi wa daf'i qimati, ya kwanza, au fil hali au bai'ihi wal ihtifadh biqimatihi li sahibihi, kuhifadhi, auze ahifadhi kima kwa ajili ya mwenyewe, baada maarifati au safi, baada ya kujua sifa zake,
Kuna magumu kidogo.
au hifdhihi, au akihifadhi, walinfaqi alayhi mimali, atolee mali yake, wala yamlikuhu, wala yamlikuhu. Basi ndio tofauti katika wanyama. Ukimuokota uruhusiwi kukana, utatangaza mwaka mzima, baada ya mwaka mawili, ima umuuze pesa zikae ndani, ima utoe pesa zako mwenyewe umpa mtu mwingine, ukisubiria mwenyewe siku akipita, ima ufanyaje, aje mwenyewe afanyaje, akichukua basi. Ama vitu vingine waweza bakia nacho ukisubiria siku ya nini, ya masiku. Wallahu a'lam.
Mimi uyoga mnyama siwezi kumweka mwaka mzima, nikamuuza, nikachukua nazo pesa ya kumweka
Unasema
mnyama, kumweka mwaka mzima naona gharama itazidi, nikaamua kumuuza nikahifadhi pesa.
ndio hii hapa ruhusa hii. Hii namba moja, namba ngapi? Namba moja inazungumzia masala ya kumhifadhi mnyama, masala ya kumhifadhi, ima uuze thamani yake ukae nayo, au mle kisha utoe thamani yake, utaitoa kwa mtu mwingine, au wewe uibakishe kama yenyewe, uitoe kama yenyewe, uiondoe nyumbani kwako. Siku akija mwenyewe uitoe sadaka yenyewe, akija mwenyewe umpe thamani yake. Kwa hiyo kuokota kuna ni mlango wa ihsani, lakini mlango wa ihsani ambao unatakikana uwe na kifua nini kipana, kwa sababu mali ni ya mtu, umpe uitoe, alafu siku akirudi tena wewe utoe. Unaona, hii ni ihsani ambayo kubwa sana na ina malipo, ndugu yangu. Ina nini? Ina malipo. Mwingine anaweza kutoa, sasa itakuwaje mimi nilishatoa tena unakuja ni tulishamaliza. Kwa nini hutaki thawabu zile? Ndio maelekezo ya sheria yetu ya Kiislamu. Umeelewa? Wallahu a'lam. Tafadhali. Naam. Tayeb. Tunakuja kwako. Naam, leo umekaa kimya sana. Au nilikuwa sio ni mkono. Si kawaida yako basi. Barakallahu fik. Naam.
Mimi nilikuwa nafahamu swala la kuokota, kama mfano nimetoka nje ya Mwanza, labda nimeenda kufanya biashara sehemu, nimepanga biashara yangu, amekuja mtu labda na mzigo wake wa matunda. Kipindi hicho mimi sio mkazi wa kule. Jioni nikifika napanda gari narudi, sasa pale nina matunda. Yale matunda je, mtu kayaacha kwenye biashara yangu ameyasahau. Sasa je, yale matunda naweza nikayachukua au labda niache kule kule kwa sababu mimi nasafiri nje ya lile eneo.
Hebu rudia tena.
Mfano nimetoka nimeenda kufanya biashara nje ya Mwanza. Katika biashara yangu amekuja mtu
Tufanye hivi, umetoka hapa huko kwenye soko la Singida. Sawa, twende hapo.
lakini amekuja sasa mtu kwenye katika shughuli yangu pale.
Kununua pale unakouza wewe.
Ehe,
Akaacha kamzigo kake kama matunda pale.
matunda mfano umekuelewa. Sasa wewe muda umefika kuondoka na yale matunda yapo pale, unachukua unaenda nayo au labda utayaacha pale kwa sababu sehemu unayoenda ni tofauti.
Utakabidhi pembeni, pembeni ya yule, kwa sababu kwa siku moja kesho anaweza atairudia, kwa sababu huyu ana uhakika ameacha sokoni. Kwa kuwa ameacha sokoni, mpe wa pembeni, meza ya pembeni, bwana, kuna mteja amenani matunda yake hapa, akija kesho yachukua. Huko nyuma atakavyotasarufu wewe huulizwi, wewe ushamaliza. Maana pale kwenye wewe labda ni meza unapewa au ni mzigo wako uko pale, huyu anakuja anachukua magunia matano, huyu sita, saba, umemaliza, jioni unaondoka. Sasa uwezo utafanyaje hapa ukitumia huyu mtu akirudi huko nyuma analipwa na nani? Kwa hiyo mpe jirani. Jazakallahu khair. Na ni vitu vinatokezea sana sana.
Naomba kidogo kuna ongezeko kama yule mwenye mali yule alipata udhuru labda wa kisheria, kuja tena akakumdhuru na matunda hajakabidhiwa.
Naam.
Narudia, au utanielewa?
Hapana, sijakuelewa.
Nimemwachia jirani, meza ya jirani, yule ameenda zake, lakini yule mwenye ule mzigo alionunua kwa yule mmiliki wa mzigo, Mnunuaji wa huyu amepata udhuru, hakurudi, kwa mzigo kusema kweli alikabidhiwa jirani.
Hakurudi. Sijajua yani ufasaha, kwa sababu tunachosema sijajua kama ndio unachouliza, kwani swali kidogo linanichanganya kwamba huyu bwana yeye kwa mfano kaenda kwenye uwanja, lile ni soko, kateremsha mzigo wake, atalipia ushuru. Sasa huyu mnunuzi amekuja kununua mathalan maharagwe, au amekuja kununua kile alichosafirisha na huyu bwana, au ana samaki wake ameteremsha pale, yule mama kasahau mzigo. Sasa huyu bwana saa ile ni saa 4 saa 5, yeye saa 8 mzigo umeisha, anataka kuondoka, atampa nani? Wa pembeni. Dhamana haiko kwake yeye tena, iko kwa nani? Kwa yule mwenye meza ya nini ya pembeni. Yule hata kama hakurudi yule, huyu sasa kama hakurudi yule wa pili, yule naye atawauliza watu urufu, jamani, huu mzigo uko hivi, tunafanyaje? Kwa hiyo yeye inategemea sasa na mazingira ya pale, ila kama mtu anajua anaenda kuyatumia, anasubiri siku akija, bwana, siku ile kulikuwa na matunda kadhaa, au kulikuwa na nini, au kulikuwa na nyama kilo 1 au 2, wewe umekuja leo hii hapa kanunua, basi mambo yaisha.
Kama hakuja yule, dhamana mwenye jukumu ni yeye mwenye dhambi mwenyewe, sababu msafiri
Dhamana ni yule umpa, sio wewe. Wewe umejiondoa kwa sababu wewe ni msafiri. Labda kama ulikuwa unauliza hapo ni kwamba wewe dhamana haitakuwa kwako kwa sababu wewe si mkazi. Kwa hiyo wewe kuokota yenyewe wewe huwezi kuokota kwa sababu wewe ni mpita njia, unaokotaje? Kwa hiyo huyu aliacha hapa, jamani, huu umeachwa, nyie ndio wenye meza, ni nani atakuwa dhamana hii? La, hakuna mwenyekiti wa soko. E bwana, hebu njoo hapa, kuna mteja ameacha hapa, mimi unajua ni msafiri. Kwa hiyo mwenyekiti, mkikataa wale zamana, mwenyekiti wa soko atachukua, ataweka ofisini kwake. Umeelewa? Naam.
Kwa upande wa kuokota tena, hata mimi niokota kitu ambacho labda cha thamani. Kwa mfano nikianza kutangaza, maana nasikia taarifa kama mwenye ile mali kuna sehemu moja aliibiwa amechukua RB. Nikaibiwa vitu vingi, mimi niokota baadhi ya sehemu ya vitu ambavyo hivyo hivyo. Sasa nikaibiwa vitu vingi, amechukua RB. Naona kwamba mimi nilikuwa mimi nikamatwe, nihusike kuwasaidia polisi. Sasa na mimi kila kitu nikaipata. Nitangaza au nifanyeje sasa?
Jamani, nimesema hivi, nasema hii fiki tunasoma ni katika nchi za nini? Za Kiislamu. Ndio utasikilizwa katika haya tunayosema na ndio utaeleweka. Sasa hivi ukipata mali ya mtu hutakiwi kukaa naye. Nilisema labda ulisahau tu au ulikuwa hujaingia. Uruhusiwi uipeleke sehemu husika au iache usiokote. Kuna begi lile pale, ima uchukue begi lile na ushuhudishe wale watu, jamani, mwaliona hii. Haya, wawili watatu tulipelekeni mahali. Kuna mwenyekiti yuko karibu au mtendaji, bwana, begi hili limekutwa mahala fulani, kilichoko ndani si hatuhusiki na limefungwa. Basi umeelewa? Ukishindwa acha, kama unaona kuna madhara. Umeelewa? Lakini leo unaweza ukakuta kitambulisho kipo, lakini huwezi kujua yamejiri yapi. Kwa kama kuna uwezekano mwe wawili watatu, wakati mnachukua kile kitambulisho, shuhudishia hata watu wawili, hata kutokana na kuharibika mambo yameharibika, mko wawili watatu, basi inajulikana kitambulisho. Sawa. Au simu kwenye gari, umekaa na mtu kaacha simu, kwa mfano hizi kanzu au mfuko au umepoteza au pochi au chochote, ameangusha mtu, imepigwa simu, ukichukua ni rahisi tu, halo halo, kwema bana, hapa mimi niko kwenye ice, hii simu inaita, lakini mimi sijui hata mwenyewe nani. Kwani wewe ni nani? Basi wewe kama unamjua huyu mtu, mwambie simu yake tunaiacha kwa gari hii hapa, Honda huyu hapa, gari namba fulani kadhaa na mtu fulani. Ushamaliza wewe, umeelewa? Lakini usije ukawa muoga kwa mtu atachukua arabi mpaka ukapoteza na haki za wengine, kwa sababu ile simu kila mtu akiogopa ndio imeenda. Kama wewe uko mwadilifu pale, jitahidi kuipigania ili yule mtu apate haki yake. Kuna watu wengine si hawaogopi kabisa, tena anasema na bahati sana. Una bahati vipi wewe? Wallahi nakwambia na bahati kweli bwana, nikakutana na simu bwana hivi kwa sababu huyu hamjui Allah, hajui haki na dhamana iko vipi. Kwa sababu ule mlango Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa Saidianeni katika wema. Wema, birri, kufanyiana wema. Fanyaneni wema. Na huo ndio wema. Watakwa na uchamungu. Uchamungu. Sawa. Yeah. Lakini mtu hawezi kuwa simu imepigwa kwenye gari, watu wako pale sasa, hii simu ilikuwa na milioni 1. Huyu si muongo tu. Hata huko anakoenda na wale pia wanachunguza. Ushafahamu? Muongo. Simu yenyewe iliokotwa shilingi ngapi? Shilingi 35,000. Alafu ndani yake ilikuwa na milioni 1. Huyu si muongo tu. Umeelewa? Kwa hiyo wale wenye gari wako pale, ipokee au mwambie kondakta, bwana kuna mzigo wa abiria huu hapo, mvutie hapo. Lakini watu wengine wana tabia ya kusema nilikaa na mtu fulani. Nayo hiyo iangalie sana. Nilikaa na nani? Na mtu mwenye sifa hizi na hizi. Inawezekana wakajua kweli alikuwa fulani. Kuna watu ni maarufu wa aina hii na hii fulani, na wewe uliacha. Kwa hiyo utakuwa hata kama hukufanya chochote, lakini atakulaumu, umekuwa ni sababu ya kupoteza mali yake yeye. Angekuwa ni usingeichukua wewe, ungeichukua wewe niipata. Wallahu a'lam. Naam. Naam, tafadhali. Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Kuna tukio ambalo mimi nimeweza nani kusikia za namna mbili. La kwanza nilikuwa nikiwa na mfanyakazi. Mfanyakazi huyu akawa ameondoka kwanza anakwenda sehemu kupeleka biashara, akawa ameacha vitu vyake. Basi alipoenda hakurejea tena.
Hakurejea.
Sasa mafanikio labda imepita sasa miaka 5 tukiona vitu vyake, hapo inakuwaje?
Vitu vyake viko mpaka leo.
Tukiwa navyo sisi nguo, kanzu.
Vitaharibika, vitoeni sadaka. Toeni sadaka. Viangalieni thamani yake. Viangalieni nini? Thamani yake, kisha vitoeni sadaka. Kisha akija basi. Sawa sawa, eh? Au mnaweza kuvitumia. Vitumieni, lakini andikieni thamani kwamba hizi kwa thamani fulani, akitokezea aje apewe. Sawa sawa, eh? Ni vizuri. Hiyo inatokezea. Inatokezea mtu anaweza kuondoka moja kwa moja, na laala pengine walishatangulia, ameenda mbele za haki, huwezi kujua. Kwa sababu kama angekuwa yuko na hii mitandao na nini, ungeweza kupata hata simu. Si ajabu alishatangulia kwa Allah. Kwa hiyo nyinyi mkatumia ni sadaka kwake pia. Sadaka kwake.
Hapo.
Basi vinaweza kutumika, unaweza kuvitumia kwa njia zozote, lakini akija mwenyewe wewe ndio dhamana, utamlipa kama siku moja atatokezea. Barakallahu fik. Na maana tunasema jamaa, haya madaris ya kisheria lazima vitu hivi vipo. Vitu hivi vipo, sio kwamba havipo. Inshallah kwa leo tutaishia hapa. Allah akijalia kesho tutaendelea, uzima ukipatikana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.